Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku huu yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo nataka niende nikaombe kinyume na uharibifu unaoendelea ndani ya mtu ambaye wewe unanisikia wakati huu, uharibifu unaotokana na miunganiko ya nguvu za giza kutoka pande nyingi, hasa katika familia na koo zetu. Ipo miunganiko ya uharibifu ambayo inaendelea kwa watu wengi sana. Siku ya jana ambayo ni Jumatano, ni usiku tu sasa hivi, lakini naongelea siku ya jana ambapo nilikuwa nikimwombea mtu pale Sinza Multipurpose Hall katika ibada zetu za Jumatano, na mtu mmoja nimemwombea kwa muda mrefu kidogo, nimeondoka pale kwa kuchelewa sana, na nilichokuwa nikimhudumia yule ndugu kimenifanya nisilale mpaka sasa, na nimetamani niombe na wewe kinyume na miunganiko hiyo. Nilikuwa nikimwombea binti moja, na mapepo yakawa yanasema ya kwamba tunapata muunganiko kutokana na sadaka na maagano ambayo yametokea kwa wazazi wake. Sasa yale mapepo yakawa yanalia sana kipindi na kemea na kuvunja uharibifu wote na kuharibu maagano yote na kusambaratisha miunganiko yote. Yale mapepo yakawa yanalia na kusema kwamba tunakuchukia sana wewe kwa sababu unatuharibia sana. Lakini akasema tunakuchukia kwa sababu unachokifanya wewe huelewi. Tumeingia gharama, nyinyi mnatoa sadaka za makaratasi hizi, lakini mimi kuleta uharibifu kwa mtu huyu imenigharimu. Watoto wangu nimewaua kwa ajili ya kuleta uharibifu, nimewatoa sadaka. Akasema tena kule kwetu ukitaka kutoa sadaka wanachukua mtoto unayempenda ndio anamtoa sadaka. Mi watoto wangu wote nimewaangamiza kwa ajili ya kuleta uharibifu, wewe unataka ututoe tu kirahisi hivyo? Tunakuchukia sana wewe kwa sababu haujui watoto wanavyouma. Mapepo yale yanaongea kwamba hatujui, nyinyi hamjui. Mapepo anasema hamjui watoto wanavyouma. Watoto wanauma kweli kweli. Sasa akawa anaendelea kufunguliwa na mapepo akasema ya kwamba hii unalolifungua saa hizi la yeye kuto kuolewa, mimi nimetoa mtoto. Yaani huyo mtu aliyeleta muunganiko sasa huko anasema ya kwamba alitoa mtoto, amemtoa ili mtoto aangamie, atolewe sadaka kwa ajili ya yule binti kuto kuolewa. Na nilipokuwa naendelea kumwombea kufunguliwa kwa habari ya uchumi, akasema huyu unaongelea huyu ni mtoto mwingine. Yaani kwamba kila kesi watoto wameteketea kwenye familia kwa ajili ya kutoa sadaka kwenye mizimu ili yule mtu aendelee kupata matatizo. Nilipata simanzi ndani yangu ya kwamba wapo wangapi ambao hawajui mateso yanayoendelea nayo kwamba yana miunganiko sehemu fulani na kuna sadaka zimetolewa kwa ajili ya hiyo miunganiko. Hakika nikapata msukumo ndani yangu na nikasema sasa kama huyu ameweza kufunguliwa na tumeitia damu ya Yesu inayotupa ujasiri, ujasiri huo huo nitaenda mbele za kila mmoja ambaye ananifuatilia. Nitaenda kuharibu madhabahu zote za giza zilizomshikilia na hatimaye kila mmoja awe huru kwenye kona ya maisha yake. Sasa tunao ujasiri. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19, anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kama tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, vile vile yule binti amefunguliwa kwa damu ya Yesu. Haijalishi wametoa sadaka za namna gani, lakini tunao ujasiri wa kuingia kwa damu ya Yesu. Hata mimi ninao ujasiri wa kuingia katika maisha yako, kuingia katika familia yako, kuingia katika ukoo wako kwa ujasiri wa damu ya Yesu. Nataka niende nikaitie damu ya Yesu kwenye familia yako, mahali ambapo sadaka zimetolewa ili wewe uende uwe kwenye mateso. Nimekuja kugundua kwamba kumbe kila matatizo yana sadaka yake. Na nikajua kwamba kumbe ndio maana na sisi kila ibada ina sadaka yake. Kumbe na hawa kila uharibifu una sadaka yake. Unajua kuna vitu Mungu anatufundisha sawa sawa na kila ambacho amekisema kwenye maandiko.
Lakini kumbe katika giza ndivyo vilivyo, wanaelewa hata wao katika giza. Kwa hiyo kumbuka, Lucifer alikuwa mbinguni, anaelewa vile protokoli zote za mbingu, anaelewa. Alivyoasi, amekuja katika uasi, ameanza kutumia protokali zile zile kuleta uharibifu. Na mimi sasa nasimama kwa protokoli ile ile ya mbingu, kwa kutumia damu ya mwana-kondoo kuachilia uzima uingie ndani yako kwa kuharibu miunganiko yote ya uharibifu. Ndipo hapo nikapata kutafakari. Siku wote huu nilikuwa na tafakari. Namwambia Mungu, ndio maana ulimtoa mwanao wa pekee kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Kumbe hata giza linatoa sadaka za watu. Watu wanaangamia, familia zinapotea. Tunaona tu kila siku misiba inatokea. Kumbe kuna mapepo yanayotoa sadaka kwa ajili ya kuleta uharibifu kwa watu. Yaani inawagharimu watu kupotea kwa ajili ya uharibifu wa watu wengine uingie kwenye maisha yao. Na ndio maana Yesu alimtoa mwanae. Kumbe sadaka iliyotolewa ya Yesu ilikuwa ni kubwa kwa ajili ya uharibifu usikae, usipate nafasi ndani ya maisha yetu. Kwa tunaenda kuitumia damu ile ile, tunaenda kutumia sadaka ya Yesu Kristo kwa damu yake, tunaenda kuitumia hiyo, kwa sababu mapepo akasema, nyinyi mnatoa sadaka za makaratasi, mimi nimetoa watoto. Sasa sisi tutamtolea sadaka Mungu wetu, lakini tutahitaji damu ya mwana kondoo, sadaka ya mwana kondoo iende kapangue madhabahu zote na giza lote, ikapangue mateso yote ambayo adui ameyaweka kupitia maagano, na hayo maagano yanaenda kukatika leo. Mimi sijui kwenye familia yako kuna maagano gani, lakini mtu mmoja anaweza akaelewa. Na mimi nilikuwa naongea pale na wale wahudumu waliokuwa wananisaidia kuwashikilia wale wenye mapepo. Baada ya ibada kwa wengine wameondoka, nikawaambia nikasema, sikia, angalieni huyu anavyoteseka namna hii, angalieni sadaka zimetolewa kwa ajili ya mateso, lakini ashukuriwe Bwana Yesu ambaye sadaka yake ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi. Na huo ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba ipo damu ya thamani iliyotolewa. Kwa hatuwezi sisi kumwaga damu, kwa sababu ipo damu ya Yesu. Sisi tutaachilia sadaka mbele ya kiti cha enzi cha Mungu aliye hai, lakini tutahitaji ile sadaka ya mwanae, ile sadaka ya Yesu, ile kazi ya msalaba ndio tunayoenda nayo, ndio inayotupa ujasiri, sawa sawa na maandiko nilivyosoma katika Ibrania sura ya 10 mstari wa 19, kwamba ile sadaka, yale maagano, nataka unielewe usiku wa leo. Mimi sijajua ni maagano gani, na yamkini hata wewe hujui maagano gani. Nilikuwa nawaambia wale wasaidizi wangu walikuwa wananisaidia, nikawa naambia, nikaambia hivyo, najua huyu hapa hajui chochote, huyu hajui chochote na haelewi hayo maagano wala hahusiki nayo kabisa. Nikawa nawaambia, nikasema hivi, cha kwanza nimewafundisha kitu kimoja, nikaambia kuna jambo nataka muelewe ya kwamba yapo maagano ambayo yanahitaji kwenda kwa damu ya Yesu tuyaharibu. Lakini nikaambia maisha yenu mnayoishi leo ama maisha tunayoyaishi leo yanatengeneza miunganiko ya baraka baadaye. Yaani wewe maisha yako hayo yanakata miunganiko ya giza ya nyuma, yanatengeneza baraka za watoto zijazo, vizazi vijazo. Kwa sababu walioweka uharibifu kwa watu ni watu waliopita, lakini Bwana anaenda kutupa neema ya kusimamisha ngome imara ambaye ni Kristo kwa ajili ya watu wajao, generation inayokuja. Na tunaenda kumsihi Roho wa Bwana usiku wa leo, madhabahu, miunganiko, uharibifu ukakatika. Na usichoke, kwa sababu hii miunganiko wanaachilia sadaka kila siku, na sisi tutashughulika nazo kila siku, na tutaitwa washindi, kwa sababu ile damu ya Kristo inayotupa ushindi inaenda kuachilia ushindi kinyume na kila madhabahu, kinyume na kila uharibifu ambao adui ameuachilia uharibifu huo, hatimaye ukakufikia wewe, iwe ni magonjwa, iwe ni madeni, iwe ni faraka kwenye ndoa, iwe ni kutokuolewa. Kwa kumbe kuna mtu mwingine anatoa sadaka ya mtu asipate watoto. Kwa hiyo kumbe nimekuja kuelewa zaidi na zaidi, na nataka na uelewe zaidi na zaidi ya kwamba kila uharibifu ambao umekuja kwako kuna sadaka ya uharibifu iliyotolewa. Sadaka za uharibifu zilizotolewa, hizo sadaka tunaenda kuzipambanisha na sadaka ya Yesu Kristo na damu iliyomwagika pale msalabani, na hatimaye madhabahu zote zinaenda kubomoka na uharibifu wote unaenda kuondolewa. Nataka tuende mbele za Bwana.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa rehema na neema zako. Tunasema asante kwa ajili ya sadaka ya mwana kondoo inayoenda kuharibu madhabahu zote na sadaka zake zilizotolewa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mtoto wako anayenisikia wakati huu, aliyetoka kwenye familia fulani ambayo yamkini hajui vinavyoendelea huko, hajui mateso ambayo anayapitia. Kuna madhabahu zinazohusika. Nami kama kuhani wako Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na madhabahu zote zinazoleta mateso ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaenda kinyume na uchawi unaoendelea dhidi ya maisha haya. Naenda kinyume na uchawi wa familia dhidi ya maisha yako. Uchawi wa familia yako ninaubatilisha kwa damu ya mwana kondoo. Ninabatilisha uchawi na mateso yote yaliyoachiliwa kupitia madhabahu na sadaka zilizotolewa. Ninabatilisha hizo sadaka zilizotolewa na mizimu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaachilia damu ya mwana kondoo kwenye familia yako. Ninaachilia damu ya mwana kondoo kwenye jina la ukoo wako linalokuunganisha na uharibifu. Hata madhabahu zikasimama mbali usizozijua, lakini uharibifu kakujilia. Ninabatilisha ule uharibifu katika jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa kwako, ninatamka kukombolewa kwako, ninatamka kuwekwa huru kwako. Madhabahu na amuru zibomoke, madhabahu za giza ziachie, kuzimu iachie, madhabahu zote ambazo zimeleta uharibifu na kupanda mateso ndani yako, ninaamuru ule uharibifu utoweke, yale mateso yang'oke, giza liondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Kila pando ambalo adui amelipanda ndani yako ninaling'oa sasa kwa jina la Yesu. Pando la mateso ambalo adui ameliweka ndani yako, ninaling'oa lile pando la mateso kwa jina la Yesu. Uharibifu ambao umewekwa ndani yako kupitia madhabahu za familia, kupitia uchawi wa familia, kupitia madhabahu za ukoo, kupitia matambiko ya ukoo, kupitia uchawi wa ukoo, ninaharibu madhabahu zote, ninaharibu mapando yote yaliyotamkwa, maneno yote yaliyotamkwa kwenye zile madhabahu kukuunganisha na mateso. Ninaharibu yale mateso usiku wa leo, ninaharibu yale mateso kwa jina la Yesu. Ninakutamkia uhuru katika jina la Yesu. Hayo magonjwa yaliyokushikilia kupitia zile madhabahu ambazo za giza zimeachilia magonjwa kwako, ninabatilisha yale magonjwa na zile madhabahu hazitapata nguvu tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Unakombolewa sasa, unakombolewa sasa, unakombolewa. Jehova anakukomboa, damu ya mwana kondoo inakukomboa. Yesu Kristo yuko enzini, anayenena yaliyo mema, anakukomboa katika jina la Yesu. Wewe ni huru, tena huru kweli kweli, unakombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Usiku wa leo tunakata madhabahu zote, tunakata miunganiko yote, tunabomoa uharibifu wote unaokufuatilia kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu aliye hai, asante kwa ushindi unaoachilia kwa mtoto wako huyu. Hatatembea kwenye mateso tena, hatatembea kwenye giza tena, hatatembea kwenye mateso tena kwenye maisha yake, hatatembea kwenye giza tena kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Zile madhabahu zinazokufuatilia hazitapata access kwako tena, hazitapata nafasi kwako tena. Tunafunga milango yote ya kipepo iliyofunguka mbele zako, tunafunga milango yote ya uchawi iliyofunguka kwako, tunabatilisha uchawi wote kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa ushindi. Ninatangaza uhuru wako, ninatangaza uhuru wako. Ninakutenga we na familia yako kwenye madhabahu za giza. Ninakutenga we na ukoo wako kwenye madhabahu za giza. Ninamwitia Kristo katikati ya maisha yako, ninamwitia Kristo katikati ya familia yako, ninamwitia Kristo katikati ya kila kazi ya mikono yako, namwitia Kristo katikati ya biashara zako, namwitia Kristo katikati ya kazi uliyoajiliwa, ninamwitia Kristo katikati ya watoto wako, ninamwitia Kristo katikati ya ndoa yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, sifa na heshima ni zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Tumeita damu ya mwana kondoo. Imani yako iwe imesimama thabiti kujua kwamba uharibifu wote umekwisha kuondoka. Na hata hivi ninavyoongea, ninaona ndani yangu Kuna vitu vimetokea kwako. Ninaona ndani yangu umefunguliwa, ninaona ndani yangu umewekwa huru. Nataka sasa na wewe usimame, utangaze uhuru huo, utangaze ya kwamba mimi ni huru, ya kwamba hautatembea kwenye mateso tena. Kama mtu mmoja unajua familia yako kuna uchawi unaendelea, basi hivi nilivyoomba, uchawi umekwisha kuondoka na uharibifu hautakuona tena wa huo uchawi kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na unaweza ukashika sasa sadaka yako, tuiachilie mbele za Bwana. Tumwambie Bwana, sadaka hii ikapiga kelele na kunena yaliyo mema kwa ajili ya familia yangu. Na mara baada ya wewe kuachilia sadaka yako, kama ndani yako unajua kuna uchawi unaendelea kwenye familia, unapoiachilia hiyo sadaka inenee ya kwamba hii sadaka ikaondoe uchawi kwenye familia yangu. Kama unajua kuna magonjwa ambayo yanaendelea, magonjwa ya uharibifu ya urithi, unataka madhabahu zile zilizoachilia hayo magonjwa ziwe hazina nguvu tena, basi unaachilia sadaka yako inenee ya kwamba magonjwa yanayoendelea kwenye familia yetu, ama hali ya kutokuelewa kwenye familia yetu, ama hali ya utasa kwenye familia yetu haitapata mamlaka tena. Na hii sadaka, ewe sadaka na kutuma unene yaliyo mema kwa ajili ya familia yangu. Hiyo sadaka na masikio inasikia na itaenda kuyatimiza makusudi. Mungu wangu akubariki. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama zile namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.